Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Fa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Karibu tena katika kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Maram, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tuwe sambamba mimi na wewe katika kuisoma hadithi yetu nambari 41. Na leo tumekujia na hadithi adhim, hadithi ya mama yetu Aisha radhi Allah zimshukie juu yake. Anasema bismillah, qala almuallif rahimahullah ta'ala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli, muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Aisha radhi Allah zimshukie juu yake anasema alikuwa mtume wa Allah amshukishie rahma Allah na amani juu yake akipendezwa kuanza na kulia kwenye kuvaa viatu vyake na kuchana nywele zake na kujitoharisha kwake na katika mambo yake yote. Hadithi hii iko kwa Bukhari na Muslim. Bila shaka hadithi ni sahihi. Kunayo maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii. Yu'jibuhu min al-i'jab, yuqalu a'jabani hadha ash-shay'u lihusnihi, inampendezesha, inasema ajabani hadha shay lihusnihi, limenivutia hichi kitu kwa uzuri wake. Wal ajib al-amru yutaajabu minhu, ni jambo linaloshangazwa au linalo watu ambao wanalishangaa. Wal masdaru al-ajabu bifathatayn, neno masdari ya neno al-ajab kwa kuweka fatha mbili masdari yake. Wa amma al-ujubu bi dhammi al-ain, amma al-ujubu kwa kuweka dhamma ain wa sukuni al-jim na kuweka jimu sakin, fa huwa ismu min ujiba fa fulani binafsi, ni mtu kujiona na kujikweza. Kuna al-ujubu wal ajabu, hivi ni vitu viwili na maneno tofauti mawili tofauti. Wal muradu, lililokusudiwa hapa, annahu sallallahu alayhi wasallam yasurruhu min at-tayammuni wa yustahsinuhu wa yufaddiluhu wa yuqaddimuhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa inamvutia, ilikuwa inampendeza kuanza kwa kulia na anafadhilisha kutanguliza upande wa kulia. Fa amma al-ajabu bifathi fasukuni, ama neno ajabu kwa kuweka fatha aini kisha ukafatizia jimu kwa kuweka sakin, fa huwa aslu dhanabu, ni kushangaa. Kuna kushangazwa na kuna kuvutiwa na kuna kujiona. Haya ni maneno matatu tofauti: al-ajabu, al-ujubu, ajaba, taajib. At-tayammun, masdaru tayammun ni neno masdar ya tayammun, wa huwa taqdimi al-ayman ala al-aysar, ni kutanguliza venye upande wa kulia na kushoto, ukatanguliza cha kulia ni pande vile vyenye pea mbili, kuna cha kulia na kuna cha upande wa kushoto. Min aljihati wal ashia, katika pande na vitu kama mikono miwili, kuna pande mbili za uso, za kichwa, ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto, mguu wa kulia, mguu wa kushoto, mkono wa kulia, mkono wa kushoto, hali kadhalika. Fi tanaulihi, katika Ay fi lubsihi ni'ali, katika uvaaji wa viatu. Wa nahwuhu min alkhufaini waljawrabaini, na mifano ya vitu viwiliwili ambavyo vinapea mbili mbili, kama soksi mbili, gloves mbili, viatu viwili, hakadha. Wa mithluhu thiyab, na nguo kuna mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Koti mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Watarajulihi, kutana kwake nywele, kuchana kwake nywele, anaanza na kwa kulia kisha upande wa kushoto. Bitashdidi aljim, huwa tasrihi sha'r ra'sihi wa lihiyatahu bilmishti, kunyosha nywele kwa kitana au kuchana ndevu zake. Alikuwa anaanza upande wa kulia. Tuhurihi bidhammi ta almuradu tathhir bifili alwudhu, kwa kujitayarisha akikusudia akichukua udhu. Walghusli, hata kukoga janaba akifuatizia kuoka ubavu wa kulia kisha ubavu wa kushoto. Wa izalati lanjas, na kuondosha najisi. Fi sha'nihi mutaalliqun bitayammun, na katika mambo yake yote alikuwa anafungamanisha kwa kuanza na kulia. Fi sha'nihi kulli min al-ashya al-mustataba, katika vile vitu vizuri vizuri. Fahadha ta'mimu ba'da takhsis, hii ni kujumuisha vitu vyote baada ya kuondosha vile vingine. Akiambiwa katika mambo, ukiambiwa ni katika mambo yake yote, sio mambo yake yote na mabaya au yale ambayo sio ya kuvutia, ni yale mambo yake yote yanayovutia na mazuri yano. Sio kwamba mtume alikuwa anafanya mabaya, vile vinavyovutia. Kwenda haja sio kitu chenye kuvutia. Kwa hiyo kustanji hawezi kutumia mkono wa kulia. Kutoa kamasi, kupenga kamasi sio kitu chenye kuvutia, hawezi kutumia mkono wa kulia. Kupandisha maji puani unatumia wa kushoto, wa kulia, lakini kuyatoa unatumia wa left hand, mkono wa kushoto. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha ta'mimu ba'da takhsis, ni kujumuisha, kuchukua vitu vyote baada ya kuwa umeviondosha baadhi. Fi kulli mustatabat, katika vile vilivyokuwa vizuri. Sasa kupitia hadithi hii hebu tupate fiqhi, maana ni hadithi ambayo ukiifuatilia utakuta kwamba kuna fiqhi adhim. Istihbabu taqdimi al-yamin fi tana'ul, tunaona kwamba tunatakikana tutangulize mkono wa kulia au mguu wa kulia katika kuvaa viatu. Watarajul, hata kuchana nywele. Watuhuri, na katika kuchukua udhu. Wa mashabahaha min al-umuri al-mustataba, na vinavyofanana na hivyo katika vitu vizuri vizuri, at-tayyibat. Qawluhu fi sha'nihi kulli, neno lake alivyosema fi sha'nihi kulli, huwa ta'mimu ba'da takhsis. Hii inaitwa kuvifungamanisha vitu vyote baada ya kuwa vingine umeshavivua. Kwa hiyo hapa tutavijumuisha vyote vilivyo vizuri na kuviondosha vyote visivyokuwa vizuri. Walakinahu ta'mimu fil umuri almustataba, hii ni inajumuisha vitu vyote vilivyokuwa vizuri kama takadama, kama tulivyotanguliza maelezo. Qala Ibn Daqiq al-Eid, mwana wa chuoni huyo anasema huwa amun makhsusun. Hii katika ilmu ya usulul fiqh inaitwa ni am, lakini iliyotoholewa, iliyonyofolewa baadhi ya vitu, imejumuisha kwa vile vitu ambavyo vina sifa moja vya uzuri, vile visivyokuwa na hii sifa haviingii. Bidukhuli alkhala, kama vile kuingia chooni, walkhuruji min almasjid, na kutoka msikitini. Tunaingia kwa mguu wa kulia, lakini tunatoka na mguu wa kushoto, kwa sababu tulikotoka ni afdalu mimma nadhhabu ilayhi. Tunatoka msikitini, ni sehemu takatifu, tunatoka tunaenda sehemu ambayo sio takatifu zaidi. Wanahuhuma, na mfano wa vitu kama hivi, fa innahu yabdau fihima bilyasar. Kuingia chooni tunaingia na mguu wa kushoto, tunatoka na mguu wa kulia. Tunaingia msikitini na mguu wa kulia, tunatoka na mguu wa kushoto. Qala an-Nawawi, al-Imam Nawawi anasema qaidatu shar'i al-mustamirra, kanuni ya kisheria tena endelevu, istihbabi al-bada'ati bil yamin, ni sunna kuanza vitu kwa chakulia. Fi kulli ma kana min babi takrimi wa tanzih, katika kile ambacho kiko katika mlango wa takrim Wa tanzihi, utakatifu, vitu vizuri. Wa makana bidhidiha istihbabu bitayasur, na kikiwa kinyume na vilivyokuwa vizuri tunaanza na kushoto. Chooni tunaingia na mguu wa kushoto, tunatoka na mguu wa kulia. Msikitini tunatoka na mguu wa kushoto, tunaingia na mguu wa kulia. Kupenga kamasi tunapenga na mkono wa kushoto, lakini tunapandisha maji kwa mkono wa kulia. Anna ja'al al-yusra lil ashyai al-mustaqdhira huwa al-alyaq shar'an wa aqlan wa tibban. Kutumia mkono wa kushoto na kujalia mkono wa kushoto ni kwa ajili ya vitu vyenye kuchukiza, vyenye uchafu. Hii ndiyo ambayo ina mata zaidi. Hii ndiyo ambayo ni tuseme ina mantiki zaidi kisheria, kiakili na kidaktari au kimatibabu, kiafya tuseme kwa lugha ya haraka. Anna shara alhakim jaa liislahi nnasi wa tahdhibihim, sheria takatifu imekuja kuwanyosha watu na kuwatengeneza wewe katika mfumo uliokuwa mzuri na kuwatoa kwenye ubedui na ushamba na kuwatoa kwenye uhovyo na kwenda katika mtiririko uliokuwa sahihi. Ewa wa wiqayatihim min al-adhrari amma, na pia sio hivyo tu, na kuwaokoa na madhara ambayo yanaweza yakamfika mtu yoyote. Anna al-afdala fi al-wudu'i huwa al-bada'ati bighasli yumna al-yadaini ala yasrihima, kilicho bora katika udhu ni kuanza kukosha upande wa kulia kwenye mikono miwili ukisha wa kushoto, wa yumna alrijlaini ala yusrahuma, na mguu wa kulia badala ya wa kushoto wake. Qala al-Imam Nawawi ajmaa al-ulama ala anna taqdima al-yumna fi al-wudu'i sunna, wanawachuoni wamekubaliana kwamba kuanza upande wa kulia katika udhu ni sunna. Min man khalafaha fatatuhu al-fadl wa tamma wuduhu, na mwenye kuacha hii sunna huyu amekosa fadhila na japo kuwa udhu wake umekamilika. Hii ni masala mujma'un alayhi. Qala fi al-Mughni, imesema katika kitabu cha Mughni, la na'lamu fi adami al-wujubi khilafan, hatujui kutokuwa ni wajibu kwamba eti kuna khilafu. Hii ni katika Mughni. Istihbab la na'lamu fi adami wujubi khilafa, hatujui yani hakuna aliyowajibisha kwamba kutanguliza kulia kwamba ni katika furudhul wudhu, ni katika vitu vya wajibu, bali wote wanaochuoni wamejalia kwamba ni nini? Ni jambo ambalo ni sunna, mtu akilifanya anapata thawabu na ujira na amemwiga Mtume swalla sallam, na akiliacha amekosa hiyo fadhila, japo kuwa udhu wake utahesabika umekamilika. Istihbabu albadaati bil aymani arrasi inda tarjilihi au ghaslihi au halqihi au ghairi dhalika. Pia ni sunna kuanza upande wa kulia kichwa wakati unakichana au kukikosha au kunyoa nywele za kichwa na mfano wa vitu kama hivyo. Yustahabu taqdimi al-yumna min al-yadaini wa min ar-rijlain, ni sunna kuanza mkono wa kulia na miguu miwili, ala al-yusra, kisha ukafuatia wa kushoto, minhuma, kati ya mikono na miguu, fi kulli amalin tayyib, katika amali nzuri wa mustahsan, na yenye kupendeza. Wa an yukhassasa al-yusra lima yaliqu biha, na pia mkono wa kushoto au cha upande wa kushoto upewe yale ambayo yanafungamana nayo, kama vile kuingia chooni, kustanji, kujisafisha, kutoa uchafu, min izalati al-awsakhi, kuondosha mauchafu, wala qadari, vitu vibaya vibaya, mubasharati al-ashya al-mustakdhira, na kushika vitu ambavyo vyenye kukera na vyenye kuchukiza na vyenye uchafu. Fil hadithi dalilun ala anna almuslima almuwaffaq yaj'alu min adatihi ibada. Na pia katika hadithi hii tunaona kwamba Muislamu aliyowafikishwa anajalia yale mambo ambayo ni ya kawaida kuyarudisha katika ibada. Wewe kula, kunywa ni mambo ya kawaida, sio ibada ambayo ni mafurudha. Kukaanza na mkono wa kulia, wewe kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hichi kitendo kinakufanya wewe upate ujira. Kwa nia ulionayo, ile nia inabadilisha hii ada kuwa nini? Ibada. Unapoanza kuvaa nguo, Ukaweka nia, bwana mimi namwiga Mtume, ninavyoanza naanza na kulia kisha nafuatia kushoto, wewe unapata thawabu na ujira, unahesabika umefanya ibada, japo kwa hicho ulichokifanya ni katika vile ambavyo sio ibada. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Kishki TV, fil hadithi dalilun ala anna almuslima almuwaffaq yaj'alu min ibadatihi ada min adatihi ibada fa inna al-umura al-adiyya hinama yu'ta biha muttaba'an fi dhalika hadi nabii sallallahu alayhi wasallam wa qasidan biha al-qurba wal ibada fa inna hadhihi al-adati tasiru ibadat. Zile vile vitu vya kawaida ambavyo tunavifanya, mtu akivifanya kwa nia ya kufanya ibada, basi atalipwa na atahesabika kwamba amefanya ibada. Kama ilivyo hata kulala, ukalala, mimi nalala mapema ili baadaye niamke nifanye ibada. Kule kulala kwako mapema ni ada, lakini nia uliyoiweka ni ili uweze kupata nguvu baadaye ya kuamka na kufanya ibada, unalipa ujira. Mimi nakula ili niweze kupata nguvu ya kesho niweze kufunga. Hii kula yako ni ada, lakini umeibadilisha kwamba ikupe nguvu ya kufanya ibada, pia utalipa ujira na Allah tabaraka wa taala. Mimi nakunywa maji mengi ili niweze kushinda nikiwa nimefunga nisipate kiu chochote. Hapa wewe utakuwa umebadilisha kunywa kwako ambao ni ada kuwa ni ibada na unalipwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni hadithi ambayo inatufunza, inatutoa katika mambo ya kawaida kuyabadilisha kuwa ni ibada, na kupitia hayo mambo tuweze kupata ujira kwa Allah tabaraka wa taala na kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo ambayo pia kiakili, kiafya, kidini ni mambo mazuri, yanatuhimai na yanatuweka vizuri, yanatufanya tuwe ni watu wastaarabu, watu wenye kuelimika, watu wenye maadili mazuri na wenye mienendo ambayo ina ubinadamu na ina utu na ina usafi na ina usalama wa kiafya na wa kijamii kwa ujumla. Kufikia hapa tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena ndugu mtazamaji. Naam, ndugu mtazamaji, tunarudi tena katika kipindi chetu na kuendelea. Tunayo hadithi mpya hapa, hadithi ya nambari 42, so nyingineyo ni hadithi ya Abi Huraira. Tuisome kwa pamoja alafu kisha tutaifafanua biidhnillahi tabaraka wa taala. Qala almuallifu rahimahullahu taala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha tawadda'tum fabda'u bimayaminikum, akhrajahu al-arba'a wa sahahu Ibn Khuzaima. Amepokea hadithi hii Abi Huraira, adha Allah zimshukie juu yake, amesema Mtume wa Allah sala na salamu zimshukie juu yake, mtakapochukua udhu anzeni pande za kulia. Akhrajahu al-arba'a, ameifanyia takhrij hadithi hii al-Imam wanne, wa sahahu Ibn Khuzaima, na amesahihisha hadithi al-Imam Ibn Khuzaima. Daraja la hadithi hii alhadithu sahih. Qala Ibn Daqiq al-Eid huwa haqiqun bi an yusahhah, ni hadithi hakika yafaa kusahihishwa. Waqad hasanahu an-Nawawi fi al-Majmu', al-Imam Nawawi ameisahihisha, ameipa daraja ya hasan katika al-Majmu'. Waqad akhrajahu al-Imam Ahmad nambari 8300 438, na Ibn Hibban juzu ya 3 nambari 370, na Al-Baihaqi na Tabarani fi al-Awsat juzu ya pili nambari 21. Wa yuayiduhu alladhi qabla, na inapewa nguvu na hadithi ambayo iko kabla yake. Maneno mageni, idha dharfu almustaqbali ghaliban, itakapo inaelezea wakati ujao. Mutadhamminu maana sharti ghaliban, na pia inafungamanisha sharti, itakapokuwa hivi patakuwa hivi vile. Fi'luhu madhi lilafdhi almustaqbali almaana kathira kamithli hadha alhadith. Tawadda'tum aradtum alwudhu'a au shara'tum fi, mtakapotaka kutawadha au mmeanza kutawadha. Fabdau bimayaminikum mufradihi yumna, neno ni mayamin ni wingi, Lakini asili yake ni yumna, mmoja wake ni yumna, dhiddu liyasar, ambao kinyume cha kushoto, liljiha, katika pande, waljariha. Fiqhi tunaoipata katika hadithi hii, istihbabu tayamuni fil wudhui baina alyadaini wa baina rijlaini. Ni sunna kuanza upande wa kulia wakati wa udhu, mikono miwili au miguu miwili. Bian yabdau biliyadi lyumna thumma biliyadi lyusra, wakati unafika kwenye mikono unaanza wa kulia kisha unafuatia mkono wa kushoto. Thumma yabdau birrijli alyumna qabla alyusra, kisha ukifika miguuni unaanza na wa kulia kisha unafuatizia wa kushoto. Kama yadulu alayhi hadithi Aisha almutaqaddima min annahu sallallahu alayhi wasallam kana yujibuhu tayammun fi tanaulihi wa tarajulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli, kama ilivyoonyesha hadithi ya Aisha radha Allah ziwe juu yake, ikionyesha kwamba Mtume alikuwa anapendezwa na alikuwa anavutiwa kwa kuanza na kulia katika uvaaji wake wa viatu, uchanaji wake wa nywele na kujitoharisha kwake na katika mambo yake yote. Hadithi iko kwa Bukhari nambari 170 na 68 na Muslim nambari 268. Atayamunu yutasawaru baina alyadaini warijlain, kulia na kushoto inapata picha ya wazi mikono miwili na miguu miwili, bikhilafi alwajhi, tofauti na uso. Uso huwezi kusema unaanza na kulia. Faudhu wahidun yaghsiluhu, kiungo ambacho ni kimoja unakiosha chote. Warasu udhun wahid, na kichwa ni kiungo kimoja. Fayumsahu jamiuhu, na kipaka chote. Ajma alulama ala anna tayammunu fi lwudhui laysa biwajib, wanawachuoni wamekubaliana kwamba kupaka kuanza kulia na kushoto katika udhu sio wajibu katika nyajibati za udhu. Falau qaddama shimala ala alyamin, lau mtu akatokwa na ile kumfuata Mtume akaanza wa kushoto akafata wa kulia, ajzaa alwudhu, udhu utakuwa umehesabika na udhu maafawati alfadila, atakuwa amekosa fadhila ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu idha tawadda'tum, yani shara'tum fil wudhui wa akhadhtum bihi, mnapoanza kutawadha na mmesha kusudia. Alyamin, anna alyamin tuj'alu lil a'mali tahira, kulia au mkono wa kulia wa kushoto huwa inajaliwa huanzwa kwenye mambo yaliyo tahara. Watuqaddamu fil ahwali almustataba, na utangulizwa katika hali ya vitu vizuri. Washimalu lima siwa dhalika, ama kushoto ni mambo ambayo yako kinyume na haya ambayo tumeyazungumzia. Na hapa kuna hadithi nyingine tutaielezea haraka haraka biidhnillahi tabaraka wa taala kiasi tutakachojaliwa, alafu kisha tutamalizia kipindi chetu insha Allah. Tuwe pamoja tuisome hadithi hii nyingine. Qala almuallifu rahimahullahu taala wa rahimana jami'an wa anil Mughirati ibn Shu'bata radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama tawaddaa famasaha binasiyatihi wa ala al-imamati wal khuffaini, akhrajahu Muslim. Kutoka kwa Mughira ibn Shu'ba radha Allah ziwe juu yake anasema hakika ya nabii wa Allah alitawadha, famasaha binasiyati, nasia ni nywele za utosini, famasaha binasiyatihi wa ala al-imam, na kwenye kilemba, wal khufaini, na zile hofu ni vile ile viatu kama socks vinavaliwa, ni vimetengenezwa kwa ngozi lakini vinakuwa virefu, vimefunika fundo mbili za miguu, pia alipaka juu yake. Allahu akbar. Akhrajahu Muslim, amefanyia takhriji Muslim. Maneno mageni katika hadithi hii, nasiyati, anasiya qasasu sha'r, ni nywele fupi hizi ambazo ziko mwanzoni mwa kichwa. Wa muqaddimati ra'si idha tala, na ziko mwanzoni mwa kichwa zitakaporefuka. Jamu nawasi, wingi wake ni nawasi, wa nasiyati na nasiyati, una wingi mara mbili, nawasi au nasiyati. Al-amama au al-imama thawbun yulafu wa yudaru ala ar-ra's, ni nguo ambayo inafungwa na kuzungushwa kichwani kwa maana ya kilemba. Wasayati al-kalamu alaiha insha Allah taala fi babi al-khufain, na maelezo ya imama yatakuja katika mlango wa kuzungumzia khufu mbili. Al-khufani muthanna khufi, neno khufani ni muthana wa neno khuf.
Ma yulbasani fi rijlain, vile vinavyovaliwa katika miguu. Wayakuna alkhufu min aljildi, na khufu huwa inatokamana na inatengenezwa kwa ngozi. Nadhani maarufu kwa baadhi ya watu, lakini viko kama soksi, lakini vimekuwa vimetengenezwa kwa ngozi. Mtu anaweza katembelea wenyewe au akavaa juu ya viatu. Fiqhi tunayopata na mafunzo tunayopata katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhadithu fihi hikayati almashi ala nasiyati wa ala al-imam. Hii hadithi inaelezea kupaka baadhi ya nywele na juu ya kilemba kwa yule aliyofunga kilemba. Waqala bilmashi alayhima maa, na hapo na vipaka vyote pamoja, unapaka baadhi ya nywele alafu unapaka na kilemba. Maa baadhi alulama. Warajihu anna aljam'a bainahuma inama huwa biriwayati alhadith wa annahu sallallahu alayhi wasallam masha alimama wahda. Hii riwaya inasema imepaka nywele na kilemba, lakini kwa mujibu wa baadhi ya wanachuoni na riwaya sahihi, Mtume amepaka kilemba peke yake. Wa annahu sallallahu alayhi wasallam masha al-imama wahda wa mashu ar-ra'si wahda, amepaka kilemba na kichwa peke yake. Mubtadi'an bin nasiya, kwa kuanza na nywele za utozini. Fajaa riwayat alhadithi biljam'i bainahuma fadhanna ba'd alulama anna aljam'a huwa bil'amali aidan. Hii hadithi ikaja ikajumuisha baadhi ya wanaochuoni wanasema anna aljamu huwa bil'amali aidan, kwamba kumbe inatakikana vipakwe vyote kwa pamoja. Iktisaruhu sallallahu alayhi wasallam mashi nasiyati lam yuhfadhu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuishia kupaka nasia nywele za utosini peke yake, hii haijahifadhiwa. Kama unapaka nywele za utosini, na maana unapaka na kilemba, yani kuzungushia kichwa kuliko zunguka kile kilemba. Anasema Ibn al-Qayyim, lam yasihu anhu sallallahu alayhi wasallam annahu ikhtasara ala mashi ba'dhi ra'sihi albatta, haijasihi hadithi sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam amepaka baadhi ya kichwa chake kamwe. Alhadithi alladhi maanahu fihi almasu ala nasiyati wa ala al-imama, hadithi inayozungumzia kwamba Mtume amepaka nywele za utosini na kilemba. Wataqaddama anna arrajih anna aljam'a bainahuma inma huwa biriwayati alhadithi, kujumuisha ni kutokamana na hii riwaya ya hadithi. Lal jamu bainahuma bilmasi, si kwamba alijumuisha vyote kwa kupaka. Wa annahu sallallahu alayhi wasallam in masha ala al-imama ikhtasara alaiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alipaka kwenye kilemba aliishia kupaka kwenye kilemba, kama alipaka nywele amepaka nywele zote. Masha alaihi kullihi la baadhi, alipaka nywele zote na wala si baadhi. Jawazi almasih ala al-imama, hadithi hii inatufunza inafaa na inajuzu kupaka kilemba. Wa huwa almashhuru min madhhab al-Imam Ahmad, na hili ni jambo ambalo ni mashuhuri kwa kauli ya madhhab ya Imam Ahmad. Lihadha alhadith, kupitia hadithi hii. Walima rawa al-Bukhari, na hadithi iliyoko kwa Bukhari nambari 205, an Amr bin Umama an Ibn Umayya qala raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masha ala imamatihi wa khufai. Anasema huyu sahaba, nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akipaka kilemba chake na khofi zake. Wa huwa min mufradati madhhabi al-Imam Ahmad, na hivi ni katika vitu ambavyo vimewekwa milango ya kuelezea katika madhhabu Imam Ahmad. Fala yasihu almasu alaiha inda al-a'immati thalatha, maimamu watatu kimwondoa Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik na Imamu Shafi, wao wanaona haisihi kupaka kilemba peke yake. Qad ishtarata ashabuna li sihhati almasih ala al-imama thalathati shurut, wanawachuoni wanaojuzisha kupaka kilemba kwa wameweka masharti matatu. Sharti ya kwanza, antakuna ala dhakarin duna untha, kupakwa kwenyewe ni awe anayepaka ni mwanaume na sio mwanamke. Antakuna muhannaka, kiwe kimefungwa, dhata dhawaib, kimefungwa kimezungushiwa, alafu kina mkia huku. Watushariku lkhuf fi shurutihi, na masharti haya yanafungamana na masharti ya khuf. Antakuna satiran lighairi maadati kashfihi min arrasi, kiwe kimestiri sehemu yote ya kichwa ambayo Kawaida kichwa kinakuwa kikifunikwa, huwa kinafunikwa sehemu hiyo, sio kimetoboka au sio wale wanaozungushia kinakuwa kimezunguka alafu katikati hapa kinakuwa kiko wazi. Hapana, kiwe kimezungusha kichwa chote na wala sio kile cha kubwaga kinakuwa kiko wazi huku sehemu za usoni huku maeneo haya ya kichwa yanakuwa yako wazi, kiko hakijafungwa. Kikiwa hivyo pia hakifai kupakwa. Haya ni masharti ambayo wameweka wale wanaojuzisha kupaka kilemba. Na haya masharti pia yanashirikianwa na masharti ya khuf kama sayati insha Allah taala, kama ambavyo yatakuja kuelezewa katika maelezo ya kuelezea khufu mbili. Na kauli ilivyosema tawadda istadalla bihi alhanabila ala jawazi almash ala alkhufaini wa nahwihima, inajuzu wametolea dalili hoja hii au kauli hii kupaka juu ya hofu mbili na mfano wa vitu ambavyo vinafanana na hofu mbili, idha labisahuma, atakapokuwa amevivaa mtu, baada kamali taharati bilma, baada ya kuwa amekuwa na tahara kamili ya maji. Fa in kana taharatuhu bitayamum, kama tahara yake ni ya kutayamam, lam yasih, haitosihi kupaka baadaye. Kwa hiyo huwezi ukatayamam ukazivaa alafu ukitaka kuchukua udhu upake juu yake, hapana. Hii ilikuwa ni udhu wa kutayamam, na huu unaotaka kuchukua sasa hivi ni wa kukosha, inatakikana ukoshe mpaka na sehemu ambayo ilikuwa haijakoshwa. Ala alqauli thani min anna tayammumu taharatun qa'imatun maqama taharatu bilma, kwa sababu kutayamam imekaa nafasi ya mtu aliyejitoharisha kwa maji. Fa inahu yajuzu walau kana bitahara tayammum. Hii ni kauli ya pili, huwa kaulu wajih wala yuaridhu kaulu tawadda fa inahu laysa lahu mafhum. Hawa kauli ya pili wanasema kwamba inafaa hata kama mtu alikuchukua tayamam akija kutaka kutawadha, alitayamam akavaa khufain, akija kutawadha inafaa yeye kupaka juu ya khufain, kwa sababu bado alikuwa hiyo tayamam imekaa nafasi ya kutawadha, kwa hiyo anahesabika alizifaa akiwa na tahara. Lakini kauli ya pili, ya kwanza ndio yenye nguvu zaidi. Kwa hiyo ni kwambie ndugu mtazamaji, hii hadithi inatufunza pia kujuzu mtu kama amefunga kilemba apake wakati amefika kichwani, apake kichwa chake, na wala sio kukifunua kidogo alafu kisha apake nywele na kilemba. Hapana, ukitaka kupaka nywele toa kilemba, paka kichwa chote. Ukitaka kupaka kilemba pia kipake kilemba kama kilemba. Hivi ndivyo inavyokuwa inaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kuishia hapa nikwambie karibu tena katika vipindi vyetu na mwendelezo wa darasa yetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutakuja kusoma tena hadithi nambari 44 katika kipindi kijacho. Ni kuombe usikivu na ushirikiano na ufuatiliaji mzuri. Allah akubariki na atupe fiqhi katika dini na atuelimishe yale tusiyoyajua na atukumbushe yale ambayo tumeyasahau, na Allah atujalie kusoma kwetu iwe ni sehemu ya sisi kufaulu hapa duniani na huko akhera. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.